Hili zuri kabisa la ugawaji wa vyeti. Niombe meza kuu sasa utuongoze na mlezi basi utaona vyema namna nzuri ambayo tutaitumia ili kwa ajili ya kuweza kugawa vyeti hivi. Lakini ningependekeza kuanza na vile vyeti vya uongozi, wale watu ambao wana vyeti vya uongozi tuanze navyo, baadaye tufuatie vyeti vingine vya wanachama. Unaposikia jina basi ukisoma, ufanye hima kufika hapa, na utafika hapo utachukua cheti kwa mgeni rasmi, lakini pia utaweza kushikana mkono na meza kuu hapa mbele ili kwamba kuweka kumbukumbu pia. Lakini pia makameraman au watu wa media pia wenyewe mtusaidie kwa ajili ya zoezi hili ambalo karibu tupatie utaratibu na mambo tutafanya. Karibu.
Yakawa shwari. Napenda kuwashukuru watu wote mliohudhuria kwa ajili ya kuaga vijana wetu hawa. Kabla sijazungumza kile kilichonileta hapa, napenda kuwapatia usia watoto wangu. Mshikeni sana elimu, msimwache madaktari, mabwana mifugo, afisa elimu, pia hata rais tunategemea atoke katika shule hii ya Golden Ridge. Tukiomba mbele za Mungu na kuwaombea baraka njema, mtakapoingia kwenye mtihani mtangulizeni Mungu, maana yeye ndiye ufunguo wa mambo yote. Napenda kuwakilisha kwaya ya Nyankumbu ambayo ujio wao kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kusherehekea na watoto wetu pale ambapo wanapoenda kuhitimu. Tuna sehemu ndogo ambayo tumeileta kwenu kama kapasenti ambako kataweza kusafirisha maisha ya wanaasa. Pengine watachagua kuchukua vitabu na kwenda kugawa. Yaweza kuwa watanifikia mimi mwinjilisti wa vitabu, nikawapatia vitabu vikaenda kuongoa roho.
Mama, nilijua tu ni mwinjilisti, maana hiyo hotuba hiyo sio ya mchezo.
Amen.
Karibu sana mama.
Kwa hiyo ni na pasenti ya 60,000 ambayo itawasafirisha kwa sehemu ndogo.
Mnasemaje?
Asante.
Ila mama umeupiga mwingi mama. Wainjilisti wa vitabu huwa ni wasomi. Mama umesoma sana, nimesikia Kiingereza hapo percent. Percent ni Kiingereza cha neno asilimia. Mnasemaje kwa mama? Mama ameupiga mwingi mama, ubarikiwe sana.
Amen.
Ubarikiwe sana mama, ubarikiwe sana. Lakini pia tachukua hata oda nichukue Biblia kwako, kwa sababu mama umefanya makubwa. Basi tunashukuru sana, nikushukuru sana mama kwa namna ya upishi mzuri kabisa ambao umeufanya kwa hiyo kwaya ya Nyankumbu. Niombe sasa meweza kuendelea na utaratibu wa ugawaji wa vyeti, tukianza na wale ambao basi waliweza kutuongoza kwa namna tofauti tofauti. Karibu sana.
Basi tunaingia katika hatua nyingine ya ugawaji wa vyeti kwa wahitimu wetu. Hiyo basi, napenda meza kuu kuweza kusimama. Kwa kuanza, tutaanza na vyeti vya uongozi. Takuwa anapita huku, anapokea, anapata mapicha huku, basi anashukia.
Kumrazi kidogo, kuna hela kidogo ilifanyika, kuna correction.
Collection yenyewe nimetamka kwa 60,000 ila ilikuwa 70,000.
Niliwaambia mama amesoma correction, ameielewa kwamba anafanya marekebisho. Kwa mama ni hatari sana. Kwa Nyankumbu, Bwana Yesu asifiwe. Hamkukosea kumchagua huyo mama. Mama huyo ni hatari sana. Karibu basi, endelea, utakupatia.
Tunaanza na Lea Robert John, Ambaye ni mwenyekiti Mwazini tawi la Kasamwa. Tunaye Mwiru Christina Yuda, alikuwa ni katibu Kasamwa, akifuatiwa na Mwazini Kalangalala Emmanuel Mazuri Martin. Anayefuata alikuwa mwenyekiti Kalangalala Isa Sadiki Isa. Jafet Lamek Reuben naye mwenyekiti Kalangalala, akifuatiwa Mary Masome Joakim, alikuwa katibu tawi la Nyankumbu Girls. Aje aliyekuwa kwaya master Tabu Mayeji Mashauri, akifuatiwa na Rebecca Amos Mayenga
Nawahi kutoka naye
aliyekuwa kiongozi wa shule ya Sabato tawi la Nyankumbu.
unapiga.
Aje Nyamis Sarai Edward naye alikuwa shemasi Nyankumbu. Happiness Mapesa Mayaru aliyekuwa mwenyekiti tawi la Nyankumbu. Evelyn Enos Johnson katibu Nyankumbu. Irene Kayumbi Kinyumbi Makonda aliyekuwa director wa mawasiliano.
Wangeingilia kwa huku, hilo limwanga linaharibu kamera.
Flora Isabiro James aliyekuwa mwenyekiti,
Ni kuwahamisha tu sisi wenyewe. Nyie sasa wapigaji, naona kama haileti quality.
patiwa na Christina Ngara Bwaira Kasamwa, patiwa na Musa Richard Magafu kutoka ngazi ya Field. Anet Nyerere Ncheye aliyekuwa mwazini tawi la Nyankumbu. Basi hao walikuwa viongozi katika matawi na field. Tunakuja vyeti vya wanachama. Tunaye Betsheba Bulemo Po, tuwai. Tunaye Beatrice Kobagaya Sato Shantamain. Tunaye Hoja Lucas Meshaki Shantamain. Tunaye Tatu Elias Deus Shantamain. Elizabeth Shadraka Obadia Shantamain. Anastasia Elias Daudi Shantamain. Happiness Samsoni Lunguhwa Shantamain.
Picha zinakaa vigumu.
Shantamain. Christina Shija Ndaburi Shantamain.
Susan Manuel Chama, Shantamai. Diana Mamboleo Furaha, Shantamai. Melissa Samson Peter, Shantamai. Leokadia Samuel Andrea, Shantamai. Tunaye Emmanuel Msangwa Makugija, Kalangalala. Tunaye Frenki Jumbe Silvatus, Kalangalala. Emmanuel John Wadugu, Kalangalala. John Charles Busana, Kalangalala. Choraus Baya Mutamula, Kalangalala. Emmanuel Ramadhani Bundala, Kalangalala. Doto Msuka Mohamed, Kalangalala. Yusufu Michael Masengwa, Kalangalala. Emmanuel Pius Shabani, Bugando. Emmanuel Matias Kisha, Bugando. Leonard Silas Muzengano, Bugando. Ramadhani Jafar Jafari Masare, Bugando. Buruba Salehe Tingwa, Bugando. Pasco Vincent Ngando, Bugando. Musa Richard Magafu, Bugando. Henerico Muwaji Mkwimba, Kalangalala. Eric Shije Yona, Kalangalala. Evans Peter Damian, Kalangalala. Geoffrey Albert Malibate, Kalangalala. Pasco Wilbert Kachwele, Kalangalala. Benjamin Joeli Shelembi, Kalangalala. Ephraim Zakaria Majike, Kalangalala. Shija Jiyu Biseni, Golden Ridge. Flora Isabilo James, Nyankumbu. Teresa Eliudi Mbingai, Nyankumbu. Anet Nyerere Mchele. Evelyn Tionso. Tabu Mayet. Sara Elias Luhumbika. Rebecca Joyce Mujaga Kisheko.
Sofia Victor Nyanduga, Ana Bahati Nikodem, Christina M. Fimbo, Agnes Mayaru, Mary Masome Joakim, Neema Daudi Elisebio, Will Malagwa Saidi, Golden Ridge.
Kuna mtu ambaye hajapata cheti, hajapiga picha? Mhitimu yote ambaye hajasikia jina lake, njoo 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 njoo. Yote ambaye hajasikia jina lake tafadhali. Vyeti ni kwa kusema tu kwamba kuna mchanganyiko ambao uli. Kuna mwingine? Asante sana. Asante sana, nikushukuru sana ndugu Galasini na timu yako kwa zoezi zuri hilo la vyeti ambalo ni limefanyika katika wakati huu. Basi tukio moja ambalo limebakia kwako, tukio tu moja la ukataji wa keki hilo ambalo limebakia. Tukomboe wakati, wakati ni ukuta. Tafadhali sitapenda kula muda wa mtu. Natamani wazazi waondoke hapa mapema wakaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo ningetamani kumaliza sherehe, basi tukomboe wakati ili ya kwamba mambo yote yakafanyike na kamalizike kwa wakati.